Sana.
Asante sana, nashukuru.
Mizigo inakulemea,
Karibuni mno.
Asante sana Judith. Msikilizaji, tuna furaha tena jioni ya leo. Mungu ametupa kibali tuweze kukutana na tuweze kuendelea kujifunza maandiko yake matakatifu kwa ajili ya maisha yetu haya ya sasa na maisha yetu yajayo. Tumekuwa na siku za pekee sana. Leo ni siku ya 4. Nilikuwa naongea na mchungaji hapo dakika chache zilizopita, tukasema kwamba siku zinaenda haraka haraka kabisa. Ni baraka tele toka kwa Mungu wetu wa mbinguni. Msikilizaji, tunashukuru sana kwa mrejesho ambao tunaupata toka kwako. Watu wengi wanasikiliza na mnatutumia ujumbe kutujulisha kwamba mnasikiliza. Mungu awabariki sana. Pamoja na ujumbe mwingi ambao umetumwa kwetu, wako baadhi ya marafiki ambao wameomba tuweze tushirikiana nao kwa maombi kwa baadhi ya mambo ambayo wanapitia, nasi tumeyapokea. Siku nzima ya leo tumekuwa tukikuombea mpenzi msikilizaji, na bila shaka Bwana kwa wakati wake atafanya. Tumepata ujumbe toka kwa dada Ana, yeye anasema anakosa amani ya moyo na anaomba Mungu atatue changamoto zake na kumpa amani. Dada Judy, leo siku nzima tumekuombea na bila shaka Bwana atafanya. Okay, dada Judy amerespond hapa. Pia tuko na dada Martha ambaye yeye anasema anaumwa kichwa na anakosa hamu ya kusoma neno la Mungu. Leo siku nzima Martha tumekuombea, Bwana atakufanyia mema. Dada Diana pia amesema anaomba Mungu aamshe shauku ya kusoma maandiko, Bwana atatenda. Evelyn anaomba Mungu ampe mume bora. Jana pastor aligusia sehemu fulani kwenye vile vigezo vya mfalme, basi naona Evelyn akaguswa. Evelyn, Bwana atakutendea mema.
Amen.
Amini, endelea kumuomba yeye. Agnes anasema anaandamwa na roho ya kukataliwa na umasikini. Agnes, kwa sababu umekata rufaa kwa Bwana, amini kwamba atakutendea mema.
Amen.
Maria anasema anashindwa kuomba, akitaka kuomba anasikia usingizi na uchovu unamjia. Huyo ni mwovu shetani. Tumemkemea siku nzima, tutaendelea kumkemea na atakaa mbali nawe.
Amen.
Kabla sijamweka pasta kwa ajili ya ombi, mpenzi msikilizaji, nyie ambao mmetuma maombi yenu na hata ambaye hujatuma ombi lako na jambo unataka Bwana akufanyie, angalia mtunga Zaburi maneno anayosema kwenye Zaburi ya 50 fungu la 15. Hii ni ahadi, ni ahadi kwako, ni ahadi kwangu, Bwana atafanya. Daudi anasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Amen.
Mungu si mwongo, ameahidi na atatenda.
Amen.
Pasta anapoomba, omba pia kimoyomoyo. Mwambie Bwana haja ya moyo wako. Yeye ni mwaminifu na kwa wakati wake, kwa namna yake atakutendea mema.
Amen.
Tuombe kwa imani, Mungu wetu anasikia. Pasta, karibu sana kwa maombi maalum sana kwa hawa ambao tumewataja, pamoja na msikilizaji ambaye hajatuma ombi lake lakini ana jambo anataka Bwana amfanyie. Karibu sana kwa ajili ya maombi haya maalum kabisa.
Basi kwa unyenyekevu mkubwa tuombe.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, katika utulivu wa masaa ya jioni hii ya leo, tunakuja mbele zako tukitubu dhambi, makosa na uovu,
Amen.
tukitambua ya kwamba sisi ni wakosaji mno tusiostahili lolote, na kwa sababu hiyo tunaomba utusamehe.
Amen.
Lakini tunakuja pia tukiwa tumejawa wingi wa shukrani kwa baraka na neema tele unazozidi kuzidhihirisha katika maisha yetu. O Mungu, wewe ni mwema. Tumeonja na tumeona ya kuwa wewe ni mwema.
Amina.
Maisha yetu ni matokeo ya baraka zako. Mavazi tulionayo, vyakula tunavyokula, afya, makazi, vyote hivi ni baraka zako, nasi tunasema asante.
Amen.
Pamoja na baraka zako nyingi, bado mwovu shetani ameendelea kutuseta kwa njia mbalimbali, na hata mwinjilisti Adam amesoma baadhi tu ya watu wachache ambao wamesetwa na mwovu shetani kwa namna nyingi, wengine kwa kukosa watoto, wengine kwa mimba kuharibika, wengine kwa kukosa kiu na shauku ya kulisoma neno lako, wengine wameteswa na kusetwa kwa majaribu na hila za yule mwovu shetani, Wengine wameteswa na kusetwa kupitia afya zao.
Yes.
O Bwana, wapo ambao wamesetwa na kuteswa kupitia kukosa ajira. Wapo wanaosetwa na kuteswa kwa kukosa wenzi wa maisha. Wapo wanaosetwa na kuteswa kwa kukosa amani na mawazo yaliyotulia. Jioni hii ya leo, kila ambaye anasetwa na kuteswa na mwovu shetani, tunamuinua katika kiti chako cha enzi kwa njia ya maombi.
Amen. Amen.
Sikia maombi ya watoto wako.
Amina.
Jibu maombi ya watoto wako.
Amen.
Okoa maisha ya watoto wako.
Amen.
Fadhili zako zikapatikane ndani yao na utukufu wako ukadhihirike katika maisha yao.
Amen.
Tunajua ya kwamba sio urefu wa maombi unaofanya maombi yetu yajibiwe, wala sio kupayuka payuka kunakofanya maombi yetu yajibiwe. Tunajua ya kwamba tukiomba mambo kwa imani katika jina la Kristo Yesu aliye mwana wa Mungu, basi mambo yote yanawezekana. Na kwa sababu hiyo tumeomba kwa imani kuu katika jina kuu kuliko majina yote, jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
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 Bado anakupenda. Umechafuka kwa dhambi nyingi, Mungu anakupenda. Wanadamu wanakudharau, Mungu anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Sogea ndugu, usikilize, bado anakupenda. Je, mizigo inakulemea? Mungu anakupenda. Atakutua upate raha. Bado anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Sogea ndugu, usikilize, bado anakupenda. Tumaini la maisha bora liko kwa Mungu pekee. Neno lake linatuambia bado anakupenda, bado ananipenda. Mungu anatupenda.
Ya leo ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
O, jioni ya leo ninayo furaha tena kujumuika pamoja nawe tukifungua tena neno la Mungu.
Amen.
Tulisema katika mahubiri haya hapata kuwa na porojo, hapata kuwa na magazeti, hapata kuwa na siasa. Ni neno kwa neno, amri kwa amri, yani ushuhuda kwa ushuhuda, huku kidogo na huku kidogo, neno linafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na bado tunaendelea na theme yetu kuu inayosema bado anakupenda.
Amen.
Na jioni ya leo ni lazima niseme tena, wewe unayenisikiliza na wewe unayenitizama, Mungu anakupenda sana.
Amen.
Unaweza usielewe, unaweza usiamini, lakini kutokuelewa kwako na kutokuamini kwako hakuondoi upendo wake kwako. Mungu anakupenda sana.
Unaweza ukasema mchungaji, lakini mimi ni mwovu, mimi ni mdhambi, mimi ni mdhaifu, mimi sistahili upendo wa Mungu. Habari njema ni hii, Mungu hawapendi wanaostahili tu, hata wasiostahili bado anawaonyesha upendo wake.
Amina.
Warumi sura ya 5 na fungu la 8 linasema, tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Amen.
Na ni upendo wa Mungu ndio unayeweza kumpenda asiye stahili.
Amina.
Bado anakupenda.
Amen.
Na leo tutatazama upendo wa Mungu kupitia uumbaji wake. Jana tulitazama upendo wa Mungu kupitia historia ya wanadamu. Na kupitia historia ya wanadamu tulithibitisha ya kwamba neno la Mungu ni kweli na ni thabiti. Na tukasema huyu Mungu anakupenda sana kiasi kwamba ipo siku atakayosimika ufalme wake, halafu wewe uishi pamoja naye na yeye aishi pamoja nawe. Hilo lilikuwa ni somo la jana. Somo la leo, anakupenda kupitia uumbaji.
Amina.
Na of course tunapoongelea uumbaji, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kinatupatia habari hiyo. Mwanzo sura ya kwanza na fungu lile la kwanza linasemaje, mwinjilisti Adam?
Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza, Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Yes. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unajua fungu hili limezoeleka na ni fungu ambalo watu wengi wamelikariri. In fact ni fungu ambalo wengi tunapenda hata kukaririsha watoto, ni rahisi kulikariri. Na kwa sababu ya mazoea yake unaweza ukalichukua fungu hili kwa uwepesi. Lakini litazame, fungu linasema hapo mwanzo Mungu. Si unaona kwamba neno mwanzo na neno Mungu vinaenda pamoja. Hapo mwanzo, kinachofuata Mungu. Maana yake ni kwamba ili mwanzo uwe mwanzo ni lazima Mungu awepo katika mwanzo huo.
Amen.
Ili mwanzo uwe wa mibaraka ni lazima Mungu awepo katika mwanzo huo.
Amina.
Ili mwanzo uwe wa mafanikio ni lazima tu Mungu awepo katika mwanzo huo.
Amen.
Ili mwanzo uwe na furaha ni lazima Mungu awepo katika mwanzo huo. Ili mwanzo uwe na miujiza ni lazima Mungu awepo katika mwanzo huo. Hapo mwanzo nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa jioni ya leo nikuulize wewe ambaye unanisikiliza na unanitazama, sasa kama hilo unalifahamu na ni fungu ambalo umelikariri, ilikuwaje ukaanzisha biashara yako pasipo Mungu? Ilikuwaje ukaanza kazi sehemu mpya pasipo Mungu? Ilikuwaje ukaanza maisha ya familia na ndoa pasipo Mungu? Ilikuwaje ukaanza kupata watoto pasipo Mungu? Ili maisha yako yawe na baraka, maisha yako yawe na mafanikio, maisha yako yawe mazuri, ni lazima Mungu awe mwanzo wa vitu vyote katika maisha yako.
Amen.
Na ili uumbaji utokee, Mungu anaonekana pale mwanzo. Haleluya.
Amina.
Sasa fungu la pili linaendelea na linatuambia hali ambayo ilikuwepo kabla Mungu hajaanza kuumba. Hebu soma msomaji.
Fungu la pili anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Tulia hapo. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Yaani Mungu anapokuwa tayari kuanza uumbaji, anaona ukiwa, halafu utupu, halafu giza, halafu maji. That's all he has. Sasa kwa Kiebrania hii ukiwa, utupu, giza na maji vimepewa neno moja ambalo tunaweza tukalitafsiri kusema kwamba chaos au machafuko. Yaani Biblia inachosema katika Mwanzo sura ya kwanza na fungu la pili, kabla Mungu hajaanza kuumba hii dunia ilikuwa katika hali ya machafuko. Maana ukiweka ukiwa, ukiweka utupu, ukaweka giza, ukaweka maji, ukavichanganya, hiyo ni machafuko.
Kabla Mungu hajaanza kuumba, dunia ilikuwa katika hali ya machafuko. Na ngoja nikwambie, hata sisi leo tunaishi katika maisha yaliyochafuka. Adam, tupo watu tunaoishi maisha ya ukiwa. Ninaendaga kuwatazama wajane ambao wamefiwa na waume zao, unaona namna walivyo wakiwa. Tunaishi maisha ya utupu, hatuna lolote. Mimi ni mchungaji, nimefika kwenye mitaa ya watu in fact ambao hawana chochote kabisa kabisa, ni watupu katika mambo yote. Mioyo ya watu ni mikiwa, mioyo ya watu imejawa utupu. Tupo tunaoishi maisha yaliyojawa giza, Adam, giza, giza la siku zijazo, hatuna uhakika na kesho yetu. Giza katika afya, tuna giza katika familia, giza katika malezi, giza katika vipato, giza katika biashara. Yaani watu tunaishi maisha ambayo yamejawa giza, na hii ndiyo hali ambayo Mungu aliikuta kabla hajaanza kuumba. Alikuta ukiwa, akakuta utupu, akakuta giza lililojawa maji ndani yake. Habari njema ni hii, fungu la pili la Mwanzo sura ya kwanza haliishii katika machafuko. Fungu la pili linaishia na tumaini. Soma sehemu ya pili ya fungu la pili la kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Amina. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Haleluya!
Amen.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Maana yake ni nini? Yaani Mungu haogopi machafuko yaliyopo.
Amen.
Mungu haogopi machafuko ya maisha yako. Uwe mkiwa, Mungu hatishwi na ukiwa wako.
Amina.
Uwe mtupu, Mungu hatishwi na utupu wako. Uwe katika giza, Mungu haogopi giza la maisha yako.
Amina.
Roho wake akitulia katika machafuko ya maisha yako, ninakuhakikishia hautabaki kama ulivyo.
Amen.
Ili uumbaji ufanyike, ilibidi Roho wa Mungu atulie katikati ya vurugu na machafuko yaliyokuwa yanaendelea. Na ngoja nikwambie, ili maisha yako yabadilishwe, ili maisha yako yawe bora, ni lazima Roho wa Mungu apate nafasi katika moyo wako, na akitulia katika maisha yako, ana nguvu ya kubadilisha maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya! Oh yes.
Amen.
Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya vilindi vya maji. Lakini habari njema, Roho wa Mungu alikuwa ametulia.
Amina.
Una giza la maradhi, Mungu mkaribishe Roho wake atulie katikati ya machafuko yako.
Amina.
Una giza katika ndoa iliyoharibika, hamna amani, hamna furaha, hamna upendo, mkaribisheni Roho wa Mungu katika ndoa yenu, kutakuwa na utulivu hapo ndani.
Amen. Amen. Amen.
Una giza katika biashara zako zimeyumba, mambo ni magumu, vitu havieleweki. Oh, mkaribishe Roho wa Mungu, anaweza kubadilisha hali ya maisha yako.
Amina. Amina.
Matokeo ya Roho wa Mungu kutulia katika machafuko, fungu la tatu lisome. Fungu la tatu linasemaje?
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Aha. Haleluya. Haleluya. Yaani Roho wa Mungu baada ya kuonekana ametulia kwenye ukiwa, ametulia kwenye utupu, ametulia kwenye giza, ametulia juu ya vilindi vya maji.
Amen.
Roho wa Mungu huwa hatulii katikati ya machafuko pasipo kubadilisha hali. Sasa anasema kwa kuwa niko hapa, iwe nuru, na nuru inatokea.
Amen.
Ninakwambia ya kwamba Roho wa Mungu akipata nafasi kwenye maisha yako, anaweza akaondoa giza, ukiwa na utupu, na ukaishi maisha yaliyojawa nuru ya huyu Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo sasa Mungu anaanza uumbaji.
Amen.
Na kitu cha kwanza anachokiumba, anaumba nuru.
Nuru.
Tumeiona katika fungu la tatu. Sasa sikiliza kwa makini msikilizaji. Mungu anaumba kupitia neno. Hahitaji kufanya chochote.
Anasema na inakuwa. Haleluya.
Amen.
Anasema na inatokea. Haleluya. Na hii ndiyo pattern utakayoiona katika kitabu cha Mwanzo yote.
Amen.
Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 3 utasikia akasema. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 6 akasema. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 9 akasema. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 14 akasema. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 20 akasema. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26 akasema. Na vyote anavyosema vinakuwa.
Amen.
Ruhusu Mungu aseme juu ya maisha yako na mambo yatakuwa kama Mungu alivyosema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapo watu tunatafuta watu wengine waseme juu ya maisha yetu.
Amen.
Tunatafuta wanasheria watusemee. Tunatafuta sijui public relations officer atusemee. Tunatafuta watu wa kutusemea, watu wa kutusemea, watu wa kutusemea, watu wa kuturepresent. Leo ninakwambia mtoto wa Mungu, kama Mungu alisema na vitu vikaumbwa, akisema katika maisha yako vitu vitafanyika kama alivyosema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh Mungu, ninaomba useme katika maisha yangu.
Amina.
Ongea amani katika maisha yangu.
Amen.
Ongea utulivu katika maisha yangu.
Amen.
Ongea furaha katika maisha yangu. Ongea kukua na kuongezeka katika maisha yangu.
Amina.
Ongea Mwenyezi Mungu, ongea mafanikio katika maisha yangu.
Amen.
Mungu, ongea uzazi katika maisha yangu.
Amen.
Mungu, ninaomba useme. Wanadamu wanasema mengi juu yangu, lakini mimi niko tayari kusikia wewe ukisema juu yangu, maana unayosema huwa yanakuwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu aliumba kupitia neno.
Amina. Amina.
Zaburi 33 fungu la 6, Daudi alilifahamu hilo. Zaburi sura ya 33 na fungu lile la 6, Daudi alilifahamu hili. Alijua kabisa ya kwamba vitu viliumbwa kwa neno. Zaburi 33 fungu la 6 inasemaje?
Biblia inasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Yes. Aha. Haleluya. Haleluya. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
Amen.
Kwa neno la Bwana. Wacha kutafuta maneno ya wanadamu, tafuta neno la Bwana katika maisha yako.
Amina. Amina.
Na sasa utagundua hizi zote nilizokusomea, Mwanzo 1:3, Mwanzo 1:6, Mwanzo 1:9, Mwanzo 1:14, Mwanzo 1:20, Mwanzo 1:26 ni siku tofauti tofauti za uumbaji. Kwa muda wako nenda ukazisome. Lakini ukisoma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 3 mpaka la 5 ni siku ya kwanza ya uumbaji, ambapo Mungu anaumba nuru na anatenganisha nuru na giza. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 6 mpaka la 8 ni siku ya pili ya uumbaji, ambapo Mungu anatengeneza anga na analigawa anga na maji yaliyo juu na maji yaliyo chini. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 9 mpaka la 13 Mungu anaumba nchi na mimea. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 14 mpaka la 19 ni siku ya 4 ya uumbaji, ambapo Mungu anaweka jua, nyota na mwezi. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 20 mpaka la 23 ni siku ya 5 ya uumbaji, ambapo Mungu anaweka samaki na ndege wanaotambaa angani. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 24 mpaka fungu la 30 ni siku ya 6 ya uumbaji, ambapo Mungu anaumba wanyama na binadamu. Haleluya.
Amen.
Sasa ukisoma hizi siku za uumbaji, tunaanza na hizi 6. Ukisoma hizi siku za uumbaji, kwanza ambacho nataka uelewe ni kwamba it was a day. Creation ilikuwa ni siku moja. Wapo watu wanaosema hii dunia iliumbwa kwa mabilioni ya miaka. Wapo watu wanaosema hizi siku hapa zinawakilisha miaka, kwamba labda ni miaka 1000. Hapana. Mungu aliumba kwa siku moja kinafanyika. Siku ya pili kinafanyika. Literal days.
Yes.
Kwa hiyo tunaposema Mungu aliumba kwa siku 7, zilikuwa ni 7 literal days, ni siku 7 halisi, sio miaka milioni 7, sio miaka 7,000. Maana neno lingetaka iwe miaka 7,000 lingesema, lakini kwa kuwa tumesema tunakwenda kwa neno la Mungu na kile kinachosemwa, kama ni siku 7 ni siku 7 hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
After all, Mungu wetu ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, hahitaji maelfu ya miaka kufanya vitu, siku inamtosha.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa twende tukaangalie hizi siku za uumbaji. Tumesema siku ya kwanza Mungu aliweka nuru na akaitenga na giza. Tukasema siku ya pili Mungu aliweka anga na akagawa maji ya juu na maji ya chini. Tukasema siku ya tatu Mungu akaweka nchi na akaweka mimea kwenye nchi. Tukasema siku ya nne Mungu akaweka jua, nyota na mwezi. Na siku ya tano Mungu akaweka samaki wa baharini na ndege wa angani. Na siku ya sita Mungu akaumba mwanadamu, akaumba na wanyama. Tuzitazame siku hizi. Ukizitazama siku hizi kwa makini utagundua ya kwamba Mungu alikuwa habahatishi. Alikuwa anajua anachokifanya na hakuna kilichofanyika kwa bahati mbaya.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Biblia yako kwa makini utagundua ya kwamba siku tatu za kwanza za uumbaji zilikuwa ni siku za kutengeneza mazingira. Siku tatu zinazofuata za uumbaji zilikuwa ni siku za kujaza mazingira yaliyotengenezwa. Msikilizaji hajanielewa. Nikupe mfano. Siku ya kwanza ya uumbaji Mungu alifanya nini? Aliweka nuru, halafu akavitenga, akasema mchana itakuwa nuru na giza litaitwa usiku. Siku ya kwanza hiyo. Siku ya nne ya uumbaji ndio inaendana na siku ya kwanza ya uumbaji. Kwa nini? Kwa sababu sasa siku ya nne ya uumbaji Mungu akaja akalijaza giza na nyota na mwezi, halafu nuru akaijaza na jua. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Siku ya kwanza ya uumbaji ilikuwa inatengeneza mazingira ya siku ya nne ya uumbaji. Siku ya kwanza iliwekwa na ikajazwa na siku ya nne. Ile nuru ya siku ya kwanza na giza la siku ya kwanza vilikuja kujazwa na jua na nyota na mwezi vilivyofanyika siku ya nne. Haleluya.
Amen.
Siku ya pili nini kikafanyika? Mungu akatenga anga na akaweka maji yaliyo juu na maji yaliyo chini. Siku ya pili ya uumbaji inaendana na siku ya tano ya uumbaji. Kwa nini? Siku ya tano wanawekwa samaki wa baharini, maji yaliyotengwa siku ya pili. Halafu ndege wa angani, anga lililotengwa siku ya pili. Maana yake ni nini? Siku ya pili ilitengeneza mazingira kwa uwepo wa samaki na ndege wa angani. Haleluya.
Amen, amen.
Siku ya pili imejazwa na siku ya tano ya uumbaji. Siku ya tatu ya uumbaji Mungu akafanya nini? Akaweka nchi, akaweka mimea. Siku ya tatu inaendana na siku ya sita ya uumbaji. Siku ya sita Mungu alifanya nini? Aliweka wanyama ambao ndio wanakaa mwituni huko kwenye mapori na wanakula majani. Akaweka na wanadamu ambao wanakaa nchi kavu na wanakula matunda.
Yes.
Siku ya tatu Mungu alikuwa anatengeneza mazingira kwa ajili ya siku ya sita. Nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kwamba Mungu wetu anafanya mambo yake kwa utaratibu.
Amina.
Halafu katika hii creation account ya Mwanzo 1, inawezekana Mungu akawa anakuambia ya kwamba kuna nyakati za kuandaa mazingira na kuna nyakati za kujaza mazingira.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwanafunzi anaposoma anaandaa mazingira ya kujazwa na ajira atakapo graduate. It can't go the other way round.
Yes.
Kijana anapofanya kazi na anaposevu, anapopangisha chumba, anaponunua kitanda, anaweka godoro, anaponunua jiko, anatengeneza mazingira ya kupata mke. Haleluya. Sasa shida ni kwamba siku hizi tunataka kwenda the other way round. Hujatengeneza mazingira, umekurupuka.
Unaishi na wazazi wako, umetia watoto wa watu mimba. No! Mimi nadhani kupitia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu anasema kuna formula ya kuishi katika dunia hii. Formula ni nini? Tengeneza mazingira ya vitu kabla havijaja kujazwa.
Oh yes.
Na maisha yako unaweza ukayatengeneza yakawa mazingira ya kupokea baraka za Bwana.
Amina.
Mazingira hayo yanatengenezwaje? Kwa kusoma neno la Mungu. Mazingira hayo yanatengenezwaje? Kwa maombi. Mazingira hayo yanatengenezwaje? Kwa kumtegemea Mungu. Mazingira hayo yanatengenezwaje? Kwa kuisikia na kuitii sauti ya Mungu.
Amina.
Matokeo yake unajazwa nini? Baraka. Unajazwa nini? Neema. Unajazwa nini? Rehema. Unajazwa nini? Unajazwa na vyote ambavyo Mungu anataka uwe navyo.
Amina.
Kuna vitu tunavikosa kwa sababu hatujavitengenezea mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najua hilo ni gumu kidogo, lakini libebe kama lilivyo.
Amina.
Na nikuulize wewe unayesema mimi nataka kuolewa, nataka kuolewa, umetengeneza mazingira ya kuwa mke? Umeandaliwa kuwa mke? Uko tayari kujazwa na mume? Kama hauko tayari, tulia hapo, tengenezwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, mimi nataka kuoa, umri umefika. Sawa, umri umefika, umetengeneza mazingira. Wewe unataka kuoa bado unaishi kwenu, kazi huna, shughuli yoyote huna, kipato chochote huna, mpaka boksa unanunuliwa na mama. Nataka kuoa, unaoa wapi? Huna mazingira ya kuoa wewe, tulia. Na wewe binti usidanganyike, usichumbiwe na mtu ambaye hana mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai, leo naona kama vile nitavunja mahusiano mengi. Ngoja nitoke hapo. Ngoja nitoke hapo. Haikuwa mpango wangu. Lakini nasema kupitia Mwanzo 1, Mungu anatoa formula ya maisha ya wanadamu hapa duniani.
Amina.
Mungu anatoa formula ya maisha ya wanadamu hapa duniani.
Amina.
Kitu kingine ambacho nataka ukipate, Mungu anaumba kwa siku moja kama nilivyokuambia. Lakini hii siku Mungu anaitafsirije? Ameisema katika Biblia. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 5, sentensi ya mwisho inasemaje? Mwanzo sura ya kwanza fungu la 5, sentensi ya mwisho inasemaje?
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Aha. Soma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 8, sentensi ya mwisho inasemaje?
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Aha. Soma Mwanzo sura ya kwanza fungu la 13 linasemaje?
Nasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Soma Mwanzo 1:19 inasemaje?
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Soma Mwanzo 1:23 inasemaje?
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Soma Mwanzo 1:31 sentensi ya mwisho inasemaje?
Nasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Aha. Kulingana na kitabu cha Mwanzo, kulingana na uumbaji aliyoufanya Mungu, siku inaanza jioni. Sio makosa, hawezi akakosea mara sita kwenye kitabu hiki. Siku inaanza jioni, wapendwa. Kama siku ingekuwa inaanza asubuhi, angesema ikawa asubuhi, angesema ikawa jioni siku ya kwanza. Lakini neno linasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inapoingia jioni, usiku unapita, asubuhi inakuja, mchana kutwa unapita, ninapofika jioni nyingine ndipo nimemaliza siku. Siku haianzii usiku, siku haianzii asubuhi, siku inaanzia jioni. Kulingana na Biblia, jua linapozama siku imeisha na nyingine imeanza. Haleluya.
Amen.
Naomba ulishikilie hilo. Hilo ni fundisho la Biblia.
Yes.
Najua wanadamu wanakuambia kwamba siku inaanza saa 6 usiku. Najua wanakuambia kwamba siku inaanza saa 6 usiku. Mimi sina fungu lolote kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo linaloniambia inapofika saa 6 ndio siku inaanza. Biblia yangu inaniambia inapokuwa jioni siku imeanza. Haleluya.
Amen.
Shikilia hilo. Na nilisema kupitia neno la Mungu tutakuwa challenged kutokana na mazoea yetu ya kila siku. Najua tumezoea siku kuanza saa 6 usiku. Najua litakusumbua, lakini neno linasema siku huanza jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa siku ya sita Mungu anamuumba mwanadamu.
Siku ya sita Mungu anamuumba mwanadamu. Ule uumbaji mwingine wote Mungu aliumba kwa kusema, kwa kusema, kwa kusema, kwa kusema vikawa. Na Zaburi 33:6 inasema kwa kusema Mungu, kwa Mungu kusema vitu vilifanyika.
Yes.
Lakini inapofika uumbaji wa mwanadamu, Mungu anafanya kitu cha pekee.
Yes.
Haishii kusema, anasema na kufanya kitu. Mwanzo 1:26 na 27 inasemaje?
Mwanzo 1:26 na 27 Biblia inasema Mungu akasema.
Mungu akasema. Tunapofika kwenye kumuumba mwanadamu, anaanza kwa kusema. Akasemaje?
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Aha. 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 Haleluya. Aha. Fungu la 27.
27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anapofika kwenye kumuumba mwanadamu haishii kusema tu, lakini kuna kitu anakifanya. Kwanza anatoa tangazo, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale ndege wa angani na samaki wa baharini na vyote vitambaavyo juu ya nchi.
Yes.
Baada ya Mungu kusema, Mwanzo sura ya 2 inatuambia Mungu akashuka kwenye mavumbi ya ardhi na kwa mikono yake akamfinyanga mwanadamu, na anapotengeneza structure ya mwanadamu anapulizia pumzi ya uhai ndani yake, mwanadamu anakuwa nafsi hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwanadamu hakuumbwa kwa kusemwa. Mungu hakusema na awepo mwanadamu, mwanadamu akatokea. Hapana. Mungu ilibidi afinyange mavumbi ya ardhi. Na sasa afanye uumbaji wa pekee. Yeye mwenyewe aweke pumzi yake ndani ya mwanadamu. Viumbe vyote vimeumbwa vikiwa mbali na Mungu. Mimea, wanyama, jua, nyota, samaki, Mungu alisema kwa mbali vikatokea. Lakini mwanadamu, Mungu anakuwa physically involved, anafinyanga kana kwamba kufanya kazi kwa mikono yake haitoshi. Anasema hii mikono bado ni ya nje. Anachukua kilichomo ndani yake, yani pumzi ya uhai, anapulizia ndani ya mwanadamu ili kilichomo ndani ya mwanadamu kiwe kimetoka ndani ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Nikifika hapa ndio ninakwambia you are special.
Amen.
Wewe ni wa pekee.
Amen.
Wewe ni wa thamani. Na ndiyo maana anakupenda, kwa sababu wewe hauko mbali naye.
Amina. Amina.
Pumzi yake yeye imo ndani yako.
Amina.
Anakupenda.
Amen.
Sasa atakuchukiaje wakati una pumzi yake? Akikuchukia maana yake ni kwamba ameichukia pumzi yake. Anakupenda.
Amina.
Haleluya. Na ngoja nikwambie, mtu yoyote asikushushe thamani, mtu yoyote asikufanye sijui ujisikie vibaya.
Amina.
Wewe jikubali, maana wewe una pumzi ya Mungu ndani yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wanadanganyika tu, akiambiwa sijui pua kama nini, anajisikia vibaya, wanaenda kufanya plastic surgery. Mwingine akiambiwa mweusi kama mkaa, unasikia anaanza kujipaka Carolite, anajichubua. Mwingine sijui akiambiwa nini, sijui shepu limekaaje, anakunywa dawa za Kichina. Wewe sikiliza, wewe jikubali. Kwa nini? Kwa sababu muumba wa mbingu na nchi anakukubali na pumzi yake imo ndani yako.
Amen. Amina.
Wakisema mweusi kama nini, sema Mungu ananipenda.
Amen.
Wakisema sijui miguu imekaa kama nini, waambie pumzi yake imo ndani yangu.
Amina.
Wakisema pua na masikio makubwa kama nini, waambie pamoja na hayo ninatembea na pumzi ya Mungu ndani yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ndio uumbaji wa mwanadamu. Lakini kuna kitu kingine hapo kwenye uumbaji wa mwanadamu nataka nikuguse.
Amina.
Sasa muda umeisha. Tufanye hivi. Soma fungu la 26 na 27 haraka haraka nikuonyeshe kitu. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26 na 27. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26 na 27. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapo.
Mwanzo sura ya kwanza 26 na 27 inasema, 26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Yes. Sikiliza kwa makini. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Twende pole pole.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Okay.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale.
Yes. Yes.
Kuna shida ya Kiswahili hapo. Maana Mungu anasema tumfanye mtu, halafu inapofika kwenye kugawa majukumu anasema wakatawale.
Yes.
Mtu na wa ni tofauti.
Yes.
Mtu ni singular, wakatawale ni plural. Mungu umesema unaumba mtu au unaumba watu? Halo. Maana kama angetaka kuendeleza wazo angesema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akatawale. Lakini na kumfanye mtu, angetaka kwa wingi angesema na tuwafanye watu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale.
Yes.
Lakini Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Mungu, au Biblia imekosewa kidogo? Endelea kidogo, nataka nikuonyeshe kitu hapo.
Okay, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye
Na kila chenye kutambaa juu ya nchi. Fungu la 27.
27 anasema Mungu akaumba mtu.
Mungu akaumba mtu mngapi?
Mmoja kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Mmoja. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mngapi? Mmoja.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Halo. Unaona maneno hayo? Kule anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Huku anasema Mungu akasema na huyu Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake alimuumba mmoja. Halafu anasema mwanaume na mwanamke aliwaumba. Ngoja nikwambie sasa. Mungu anapomuumba Adam hamuoni Adam peke yake. Mungu anamuona Hawa ndani ya Adam.
Amen.
Ili ulifahamu hilo, nenda Mwanzo sura ya 5 fungu la kwanza na la pili. Mwanzo sura ya 5 fungu la kwanza na la pili nasemaje?
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya. Fungu la pili anasema mwanadamu na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa.
Akawaita jina lao nani?
Adamu.
Siku ile walipofanya nini?
Walipoumbwa.
Wewe unamuona Adam peke yake. Mungu anasema no, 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 no. Kuna mwingine ndani yake. Na ndio nikifika hapa ninasema hesabu za Mungu haziwezi kuwa hesabu za mwanadamu.
Oh, yeah.
Si unajua mtu akioa mke au mke akiolewa na mume, Mungu anasema hawa ni kitu nini? Kimoja. Wewe unaona wawili, Mungu anaona nini? Kimoja. Hiyo ichukue ikakusaidia katika ndoa yako.
Amen, amen,
Lakini uumbaji Adam hauishii siku ya 6. Uumbaji unaenda mpaka siku ya 7. Mwanzo sura ya 2 fungu la kwanza, la pili na la tatu inasemaje?
Mwanzo sura ya 2 fungu la kwanza mpaka la tatu.
Inasemaje?
Anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya 7. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Haleluya.
Amen.
Sikia Adam. Uumbaji hauishii siku ya 6 kwenye mwanadamu. Uumbaji unaenda siku ya 7. Na fungu linaanza kama vile linatuchanganya kidogo. Sikia linavyoanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika.
Yes.
Na jeshi lake lote. Unadhani kwamba amemaliza kazi.
Yes.
Lakini fungu la pili linasema na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote. Nielewe vizuri. Anaposema fungu la kwanza Mwanzo sura ya 2, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, anasema basi vile vinavyoonekana hapa duniani vikamalizika, vile vinavyoonekana. Lakini siku ya 7 Mungu anaweka kitu kisichoonekana. Haleluya.
Amen.
Maana siku hii Mungu anasema akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi. Mungu akaibariki siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Yes.
Sikia, siku nyingine zote tatu, zile siku tatu za kwanza Mungu alitengeneza mazingira. Siku tatu zinazofuata Mungu akajaza. Hii siku ya 7 Mungu hajazi kitu kinachoonekana ndani yake. Mungu anajaa mwenyewe kwenye siku ya 7 ya uumbaji.
Amen. Amen.
Anajaza nini? Baraka. Anajaza nini? Utakaso. Anajaza nini? Starehe. Wewe mtoto wa Mungu, Mungu anakupenda kupitia uumbaji.
Amen.
Maana aliweka siku 6, amejaza vitu. Siku ya 7 akajaa yeye mwenyewe.
Amen.
Akajaza baraka, akajaza utakaso, akajaza starehe. Na ninakukaribisha sasa jioni ya leo na wewe ujifunze Kuitumia hii siku ya saba ya uumbaji wa Mungu iliyojawa baraka, iliyojawa starehe, iliyojawa utakaso.
Amina. Amina.
Nitakufundisha namna ya kutumia upendo wa Mungu kupitia siku aliyojaa mwenyewe.
Amina.
Mpaka tutakapoonana kesho, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda.
Amen.
Nuru ya uso wake iwaangazie na kuwapa amani.
Amen.
Mwenyezi Mungu aongoze hatua za miguu yenu. Awabariki mijini na awabariki vijijini.
Amina.
Awabariki mwingiapo na awabariki mtokapo. Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yenu na abariki uzao wa tumbo lako katika Kristo Yesu. Amen.
Amen. Mpenzi msikilizaji, kama ambavyo tumesikia ni somo la pekee kiasi gani Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kupendeza na dunia nzima kwa ujumla. Bila shaka una shauku ya kuendelea kusikiliza kesho saa 12 kamili jioni hapo hapo ulipo, tuandamane pamoja. Maswali na maombi, tuma ujumbe ama piga simu namba 0652 23 32 32, 0652 23 32 32 au 0755 758070, 0755 758070. Mpaka hapo kesho tena tukikutana hapa, baraka za Bwana ziandamane pamoja nawe. Tufumbe macho tuombe tunapokesha mchetu jioni ya leo. Mungu mwema, unaishi mahali pa juu mbinguni, neno lako ni tamu kiasi gani. Tumejifunza jioni ya leo kwamba umetuumba kwa namna ya pekee na namna ya ajabu. Dunia yetu pia umeiumba kwa namna ya kushangaza. Yesu, asante kwa pendo hilo kuu ambalo umetupatia. Tunapoishi maisha haya, tusaidie tukumbuke haya, tujithamini na kuthamini upendo ambao umetoka katika maisha yetu haya. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kuwa utatulinda mpaka kesho jioni tena, kwa sababu tumeomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. Ninatuma ujumbe huu kukukaribisha katika mahubiri ya Injili ambayo yatakuwa yanarushwa na Praise Power Radio 99.3 kila siku kuanzia saa 12 jioni. Mahubiri hayo yatakuwa na neno kuu linalosema bado anakupenda. Fungu ambalo litakuwa ndio linajenga muktadha litakuwa ni fungu la Warumi sura ya 5 na fungu la 8 linalosema ya kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikuja kufa kwa ajili yetu. Mahubiri hayo yataanza kurushwa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020 mpaka tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2020. Jiunge pamoja nasi kila siku saa 12 jioni upokee baraka hizo ambazo Bwana ameziandaa kwa ajili yako. Asante sana na Bwana akubariki.